Ibara ya 13 mpaka ibara ya 28 au 29. Hayo mnayoyaomba kukamatana nyinyi yapo hapo. Ulinzi wa taifa, unapolinda taifa, hata kama ni mmoja huyu unayemlinda, unalinda taifa. Sasa kama kweli mtakamatana nyinyi kutumia hiyo sheria mama kuhakikisha kwamba watu wanavaa kofia ngumu, hawabebi mishikaki, wanafuata taratibu zote za barabarani, hutaniona mimi nimenyanyuka. Lakini kama nitaendelea kuona mnatembeza pikipiki, abiria hajavaa kofia ya pili, na wewe hujavaa kofia ya pili, umevaa kapelo, mimi muda wowote sihitaji kumuomba mtu kwamba ninakuja leo kwanza kukamata. Ukiingia sasa hivi nimeenda advance zaidi. Uongozi uliopita tulikuwa tunalipishana faini. Uongozi ulioingia mwenyekiti, elimu nimeshatoa ya kutosha. Watakaoingia kwenye mikono yangu tutaelekea mahakamani. Kuna wenzenu wako kule wameshanyolewa nywele. Sasa kama na wewe unataka hizo rasta zako zikanyolewe kule, acha kufuata yale tuliyoelekezana. Lakini kama nyewe mtakamatana na kutunisha mfuko wenu na watu wakaheshimu wakaacha kuna nini, naamini tutafanikiwa. Niseme tu kwamba muda wa kuendesha pikipiki bila leseni ya udereva umekwisha. Kwa hiyo sasa mlioko hapa viongozi wa vituo vya maegesho, mkawaambie wenzenu au wanachama wenzenu ambao hawajasoma waingie darasani. Tufike sehemu tuheshimu maelekezo ya serikali. Ule muda wa kucheza cheza, sasa hivi hatuna serikali ya kucheza cheza. Sasa hivi kuna serikali ya vitendo. Kwa hiyo wewe kama unataka kupima kuona kwamba serikali inacheza, pima, lakini utakayeumia ni wewe. Elekea kwenda kulipa ushuru wa halmashauri. Kwangu nimeletewa barua na watu wa halmashauri ya mji. Kila bodaboda anatakiwa kulipa shilingi 100 kila siku ya ushuru wa maegesho. Mimi najiuliza mnabisha nini? Ni abiria mmoja tu, ukishampakia unapata shilingi 1000. Mimi ningeshauri unachukua 1000 yako unalipa hela ya wiki nzima shilingi 700, au unalipa 1400 kwa muda wa wiki mbili, unakaa huru, hubuguziwi. Hata ukikutana na watu wa halmashauri, ukakutana na watu wa jeshi la polisi usalama barabarani, wakikuuliza unachomoa risiti yako, mimi nimeshalipa wiki mbili, sihitaji usumbufu. Kwa nini ukawa unakimbia kimbia kama mbuzi? Kwa nini ukawa unakimbia kimbia kama mnyama mwitu kwa shilingi 100?
Yaani ule ubovu wa chombo kilivyo. Ukianza kuutafasiri ubovu ni mkubwa mkubwa mkubwa. Yaani hata ile breki ikikuta taa yako imepasuka ni ubovu. Kinachotakiwa ni mahusiano. Ndio maana nasema customer care itumike zaidi kuliko sheria. Tukiitegemea sheria ilivyo, tukaekana itafasiri ilivyo, sidhani hata nikipita hapo kuna pikipiki ambayo haitakuwa na kosa.
Kwa majina mimi naitwa Samuel Maro Kegoro, mwenyekiti wa chama cha waendesha bodaboda halmashauri ya wilaya Tarime, ndiye mwenyekiti kwa sasa. Lakini kabisa leo nilikuwa na kikao pamoja na afande R.T.O, amesindikizana na ameongozana na afande Abduli. Ninawashukuru sana. Lakini pia kwenye hicho kikao tumepata wageni wengine kama afisa biashara pamoja na viongozi wa MJATA. Nimefurahi sana. Nilikuwa na kikao pamoja na viongozi wangu wa vituo vya maegesho, nikiunganisha wenye viti, makatibu pamoja na makamanda. Ni jambo jema. Lakini kwenye hiki kikao kuna changamoto nyingi sana. R.T.O ametuambia yeye anahitaji kutii sheria bila shuruti, na tumekubali kwa sababu kimsingi mpaka sasa vijana wangu wanaendesha wakiwa na element mbili, abiria wanavaa element na wanavaa element. Niombe waendelee kuvaa element abiria ili inapotokea shida wasipate kuumia sana. Lakini lingine ambalo kimsingi nimekutana nalo ambalo ni changamoto kwangu ambalo nalipo wakati mgumu ni swala la vituo vya maegesho. Afisa biashara ametuambia tunatakiwa kwenda kulipia 18,000. Wakati huo huo tunadaiwa leseni ya biashara 22,000. Wakati huo huo unatakiwa usome watoto wale. Kwa kweli kimsingi kazi ya bodaboda tunakwenda kuichukia na tunakwenda kuona ni kazi ngumu sana.
Hatuko tayari halmashauri ifutwe. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ndio tunarudi kwenu baada ya kikao hicho cha juzi, mkurugenzi akasema tukiwadai ushuru wa maegesho kuanzia Julai mpaka Juni, Mji huu watakaoendesha bodaboda watakuwa wachache. Naomba niwaeleze tu kweli, mimi hapa sifichi maneno. Haya ni maagizo nimepewa. Tukiwadai ushuru wa maegesho kuanzia Julai mwaka jana mpaka Juni, kwa sababu kwenye bajeti ipo, maana yake unatakiwa uchangie shilingi 36,000 ili bajeti yetu ifike sasa. Kwa hiyo kikao tulichofanya juzi tukasema hapana, hebu tuongeze nguvu kwenye vyanzo vingine, alafu tuwapunguzie bodaboda mzigo. Mzigo wenu umepunguzwa hivi, tutawadai ushuru wa maegesho ili tutimize bajeti yetu wa miezi 6 ambao ni shilingi 18,000. Vinginevyo bajeti yetu haita balance, halmashauri itafutwa. Kwa ndio maana nimekuja hapa niwaeleze kwa uwazi kabisa, simung'unyi maneno.